Katika kusherehekea siku za mwaka mpya 2023, baadhi ya wananchi katika mikoa ya Dodoma na Mtwara wamevutiwa na hatua za serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuboresha huduma za afya katika maeneo mbalimbali nchini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi hao akiwemo Mesha Kimaiko, mkazi wa Ntyuka mkoani Dodoma, amesema mwaka 2022 serikali imefanya maboresho makubwa katika sekta ya afya.
Majina naitwa Meshak, ni mkazi wa Ntyuka. Tunayo furaha, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametuwezesha kumaliza mwaka 2022. Katika mwaka 2023 tunao matumaini makubwa hasa katika sehemu ya afya, kutokana na maelekezo ambayo tunapewa na viongozi wa serikali. Kiukweli tunashukuru Mungu sana na kuipongeza sana Wizara ya Afya, hasa waziri husika, kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ni kazi ambayo kwa kweli ni ya kujitoa na ya kuwapenda sana wananchi wa Tanzania, na sisi tunamuombea sana kwamba Mungu aendelee kumzidishia nguvu zaidi kupigania kwa ajili ya idara ya afya hasa kwa mwaka 2023, ili kwamba katika mwaka 2023 basi pakiwepo na matokeo makubwa zaidi hata zaidi ya yale ambayo yameweza kutokea mwaka 2022. Ameongeza vituo vya afya, zahanati, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia watu wengi jinsi ambavyo zahanati zikijengwa, lakini pia uboreshaji wa utoaji huduma wa afya kwa wananchi katika mahospitali tumekuwa tukishuhudia na tukiona. Labda tu mimi niwaase na niwakumbushe pia kwamba tuendelee kusikiliza ushauri na maelekezo mbalimbali ambayo tunapewa na viongozi wetu wa idara ya afya ili tuendelee kuwa salama, tujiepushe na milipuko ya magonjwa, na basi tukiwa na afya njema, ninaamini ya kwamba ndipo tutafanikiwa zaidi hata katika yale ambayo tunayawaza, katika yale ambayo tunayatamani sana tufanikiwe katika mwaka 2023, kwa sababu ukiwa na afya ambayo sio salama hakuna jambo ambalo utaweza kufanikiwa. Kwa sababu kipaumbele cha kwanza ni afya. Kwa hiyo ni swala la msingi sana kusikiliza kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, kuanzia kwa mtu mmoja hadi ngazi ya familia na baadaye ngazi ya jamii kwa ujumla na taifa lote kwa ujumla.
Naye mzee Kenneth Mshama, mkazi wa Masasi mkoani Mtwara, ametumia fursa hiyo kuishukuru serikali kwa kuweka kipaumbele cha kutoa taarifa na elimu mapema mara tu panapotokea mlipuko wa magonjwa.
Naitwa Kenneth Matthew Mshama. Kwenye sekta ya afya tunaishukuru sana Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla kwa kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha kuhusu afya zao na kupata taarifa mapema zinazohusiana na magonjwa ambayo yamekuwa yakiukabili ulimwengu, na kwa hiyo kusababisha wananchi wengi kuwa na tahadhari kubwa, na hiyo imechangia sana kufanya wananchi wengi kuwa salama katika matatizo kama hayo. Kwa hiyo tunawatia shime wananchi kwamba mwaka 2023 tuendelee kuzingatia kanuni za afya, kanuni za msingi za afya. Tuzingatie wizara inavyoelekeza, wataalamu wetu madaktari wanavyotusaidia katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na afya njema. Kwa hiyo kila mmoja azingatie kutembea katika kanuni muhimu za afya kama lishe ili kuepuka magonjwa. Matarajio kwa mwaka 2023 kwa Wizara ya Afya, tunatarajia kuona kabisa ya kwamba wananchi wanapata huduma bora kutoka katika kila kituo cha afya, zahanati. Tunatarajia huduma zitaboreshwa zaidi na tuna imani kwamba tutapiga hatua kubwa zaidi kuliko mwaka 2022.
Ikumbuke kuwa serikali ya awamu ya sita imewezesha ujenzi wa zahanati 786, vituo vya afya 471, ujenzi wa hospitali za halmashauri 154. Aidha, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha ujenzi wa majengo ya kutolea huduma za dharura 80, majengo kutolea huduma za wagonjwa mahututi yani ICU 28, mitambo ya kuzalisha oksijeni 21, kusambaza mashine za X-ray 137 kwenye vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya watumishi kada ya afya 7736 na ujenzi wa nyumba za watumishi 150 2 in 1.
Serikali itaendelea kuleta vifaa vya vipimo vyote ambavyo mwanadamu akiumwa anatakiwa kupimwa.
Pia serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa mstari wa mbele katika utoaji wa taarifa na kuwaelimisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya afya, ambapo kongamano la kwanza la maendeleo ya habari lilifanyika jijini Dar es Salaam na mgeni rasmi waziri wa habari Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, huku katika kongamano hilo likitunuku wizara 10 zilizofanya vizuri katika utoaji wa habari nchini katika kipindi cha mwaka 2022, na Wizara ya Afya iliibuka kidedea. Hii ni tuzo ya pili kwa Wizara ya Afya kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini baada ya mwezi Februari 2022 kupata tuzo ya mshindi wa kwanza upande wa wizara kutoka Tanzania Digital Award iliyotambua mchango wa wizara kuhabarisha umma kupitia mitandao ya kijamii. Faustin Gimgalafoni, Dodoma.